Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019 tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele marehemu Ruge Mutahaba. Alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa pale Clouds huko katika kijiji cha Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera nchini Tanzania. Wasanii wengi sana walifika huko wilayani Bukoba mkoani Kagera kuhakikisha wanatoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Msanii kama Alikiba nguli huyo muziki wa Bongo Flava, msanii kama Mrisho Mpoto, Nandy alifika pia, Barnaba. Hawa ni wasanii ambao walikuwa na uchungu kupita maelezo. Pia Jide, moja kati ya wasanii ambao walikuwa na tofauti kubwa sana na marehemu Ruge Mutahaba, pia naye alitia timu pale kwenye kijiji cha Kiziru wilayani Bukoba mkoani Kagera nchini Tanzania kuhakikisha anampumzisha marehemu Ruge Mutahaba na kuweka tofauti zake pembeni kabisa na marehemu Ruge pamoja na Joseph Kusaga. I don't know kama tofauti yake na Joseph Kusaga bado ipo, lakini hii ni dhahiri kwamba tayari ametoa kinyongo rohoni kwake kuhusu issue ambayo alikuwa nayo na marehemu Ruge Mutahaba. Cha muhimu hapa duniani ni kusameheana tu, mambo mengine tuachane nayo, mambo ya chuki, mambo ya vita, mambo ya visasi tuachane nayo. Cha muhimu ni kusameheana, then maisha mengine yaendelee. Mbali na Komando Jide, msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutoka huko mkoani Mtwara, pia naye alitia timu pale wilayani Bukoba mkoani Kagera, tayari kabisa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Kwa mujibu wa maneno ya Harmonize, anadai kwamba ye pale hakwenda yeye kama yeye, bali alipewa ruksa na uongozi mzima wa WCB Wasafi, kuanzia Babu Tale, sijui Mkubwa Fella, Diamond Platnumz walimruhusu aende akaiwakilishe timu nzima ya WCB Wasafi huko wilayani Bukoba mkoani Kagera. Ila baada ya Harmonize siku ya jana kushiriki mazishi au maziko ya marehemu Ruge Mutahaba, maneno yamekuwa mengi sana, wengine wakianza kumchonganisha sasa na Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wake, wakianza kumchonganisha kwa kumwambia bora wewe una roho ya utu kuliko huyo ambaye amekataa hata kuja kumzika marehemu Ruge Mutahaba. Kuna shabiki mmoja anajulikana kwa jina la Mtitu JR alikuja kucomment kwenye moja kati ya posti za Harmonize na kusema, nakubali mwamba, achana na yule choko wa Kigoma. Kwamba nakubali mwamba, achana na yule choko wa Kigoma, yani Diamond Platnumz. Harmonize aliumizwa na comment hiyo ya Mtitu JR, ajapo Mtitu alimsifia Harmonize akozi, unajua Harmonize jinsi gani anatambua mchango wa Diamond Platnumz kwenye maisha yake. Alikuja na kumjibu Mtitu JR, huwezi nipenda mie ukamchukia au kumtusi baba yangu, nachukia watu wenye mtazamo kama wako bro. Unajua huenda asingenipa ruhusa ya kwenda msibani, nisingeweza kwenda. Uwepo wangu pale ulikuwa kwa niaba ya timu nzima ya WCB Wasafi. Yani kiufupi nisingeenda pale bila ruksa ya Babu Tale, Mkubwa Fella na Diamond Platnumz. Bro, sihitaji mashabiki wa aina yako bro. Hayo ni maneno ya busara kabisa aliyoyatumia Harmonize baada ya Mtitu JR kuonekana kama anahitaji kumgombanisha yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Ebane, hii ni zaidi ya busara, naweza kusema hivyo. Haya maneno ni zaidi ya busara. Harmonize ametumia busara kubwa sana. Angekuwa msanii mwingine angejali kichwa, oh, kumbe mimi right now napendwa na watu nikifanya hivi, nikiwa naenda tofauti na bosi wangu Diamond Platnumz. No. Ila Harmonize ametumia busara kabisa kumjibu na kumwelewesha Mtitu JR. Una maoni gani kuhusu ujumbe wa Harmonize? Utaniachia maoni yako. Lakini timu nzima ya WCB Wasafi nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kuonyesha kitendo cha kiungwana kupita maelezo. Kuanzia pale Karimjee tulimwona Diamond Platnumz alifika pale kutoa heshima zake za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Pia Harmonize alifika pale, Rayvanny, Vanny Boy na uongozi wote wa WCB Wasafi. Mimi nilidhani huenda wakaishia tu huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini Harmonize kwa niaba nzima ya timu yote ya WCB Wasafi akakwea pipa paka wilayani Bukoba mkoani Kagera nchini Tanzania akutoa heshima za mwisho kwa niaba ya timu nzima Ya WCB Wasafi. So ni ungwana kupita maelezo. Cha muhimu ni kusameheana. Hapa duniani hatunapita tu, cha muhimu ni kusameheana, then tuishi kwa upendo kama ambavyo wamefanya wasanii wa WCB Wasafi, Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Babu Tale na viongozi wote wa WCB Wasafi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza na nipende kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza Clouds siku ya jana kutambua uwepo wa msanii Harmonize. Clouds walitangaza kabisa kwamba tunatambua uwepo wa Harmonize, so huenda wametoa au wameweka tofauti zao pembeni na right now wamesameheana na maisha mengine huenda yakaendelea. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo, cha muhimu ni kusameheana. Kama kuna mtu amekukwaza, emjaribu kumsamehe. Maybe huenda, ngoja nikupe historia hii fupi. Haya, jamaa mmoja anaitwa Padri John Paul wa pili. Padri John Paul wa pili tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1981 alikuwa anatembea katika eneo la St. Peter Square, Vatican City. Akiwa anatembea akatokea kijana raia toka Uturuki anaitwa Mehmet Ali, kisha akatoa bastora na kumpiga risasi mbili Padri John Paul wa pili. Risasi ya kwanza iliingia kwenye utumbo mdogo na risasi ya pili alimpiga kwenye mkono. Padri John Paul wa pili alipoteza damu nyingi sana, ila bahati nzuri hakupoteza uhai wake. Alipelekwa hospitali na alipona kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Mwaka 1983 Padri John Paul alimtembelea kijana Mehmet Ali gerezani na kumsamehe kwa moyo mkunjufu kabisa mtu aliyetaka kutoa uhai wake. Moja ya kikwazo kikubwa cha watu wengi sana katika maendeleo yetu ni kutokuwa na hali ya kusamehe tunapokosewa. Usipomsamehe mtu aliyekuumiza, unafunga milango yako ya baraka na mafanikio katika maombi yako hayamfikii Mwenyezi Mungu sababu ya kuwa na kinyongo. Ukitaka kufanikiwa na kuwa na nguvu ya kiroho, basi kumbuka kutangaza msamaha kwa wote ambao wamewahi kukukwaza au kukuumiza katika maisha yako. Hasira na ghadhabu mwachie Mwenyezi Mungu akupiganie. Mwanaume aliyekuharibia maisha yako ya kukupa ujauzito kwa wewe mdada na kukimbia na kutojali wala kutothamini, inatakiwa kumsamehe ili Mungu akupe baraka zako. Na bosi wako aliyekuachisha kazi inatakiwa umsamehe ili Mungu akupe kazi nzuri zaidi. Ukitaka kuwa na maisha mazuri na yenye furaha, acha umbea, unafiki, kuishi kwa hila na masengenyo, na samehe 7 mara 70. Usikumbushie makosa, samehe na ishi maisha mazuri na matamu kabisa. Kama Padri John Paul wa pili aliweza msamehe Mehmet Ali aliyetaka kumtoa uhai wake, je, wewe ni nani mpaka ushindwe kumsamehe ex wako aliyekucheat na kukuumiza? Ngoja niongee kwa Kiingereza kidogo, maybe Kiswahili amnielewi. When you forgive, you just set a prisoner free and then you discover that prisoner was you. Kwamba ukisamehe utamwacha mfungwa huru na mwisho wa siku utagundua kwamba mfungwa ni wewe mwenyewe. Tusameheane, tupendane. Sisi kama binadamu wote tunaishi Afrika, wote tunaishi duniani, so tupendane. Cha muhimu ni kupendana na kusameheana pale ambapo tunapokoseana, cause kila binadamu ana mapungufu yake. Nisiwe mwongeaji sana, langu jina naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Waga natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya cha maana zaidi. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Oh, bye bye.
Let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see.
Itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari, konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.